Naam, ni furaha yangu kuungana nawe tena katika taarifa za KTN leo Jumamosi. Karibu, jina langu ni Ann Ngugi. Moja kwa moja tutizame vidokezo vya siku. Mzozo wa ardhi watishia maskwota 100,000 eneo la Likoni. Ghasia zajiri mjini Kisumu baada ya polisi kumpiga risasi dereva wa matatu kufuatia mzozo wa shilingi 50. Kwenye makala maalum hii leo tunaangazia swala la uavyaji mimba hususan wanawake walioko kwenye ndoa. Na David Rudisha atoa taji la mchezaji mwenye matokeo bora duniani, naye Usain Bolt ndiye mwanariadha bora duniani. Naam, na bila shaka moja kwa moja kwake Saida Swaleh ili aweze kutupa taswira kamili ya sehemu ya pili ya makala maalum yatakavyokuwa. Kwako Saida.
Naam, shukran sana Ann Ngugi. Hii leo katika makala yetu maalum tumekutayarisha taarifa ya kusisimua. Nilipata fursa ya kuzungumza na akina mama walioavya mimba na hata madaktari wanaochukua majukumu ya kuwatoa akina mama mimba. Usibanduke.
Naam, basi shukran sana Saida Swaleh, tutakuwa naye muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tukianza na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba mzozo wa ardhi katika eneo la Likoni mjini Mombasa unatishia hali ya usalama baada ya mmiliki wa kipande kikubwa cha ardhi katika eneo hilo kutishia kuwafurusha zaidi ya maskota 120,000. Mmiliki huyo anayefahamika kama Evanson Waitiki amefika mahakamani na tayari amepewa kibali cha kubomoa majengo katika eneo hilo la ekari 930 ambalo ni makazi ya watu, makanisa, misikiti, vituo vya polisi pamoja na miundo msingi muhimu katika eneo hilo.
Eneo la Likoni mjini Mombasa sasa linakumbwa na hali ya wasiwasi baada ya mmiliki mkuu wa ardhi ya ekari 930 katika eneo hilo kupata ilani ya kuwafurusha maskwota wapatao 120,000 ambao wamejenga makao yao. Ilani hiyo ya mahakama iliyotolewa tarehe 8 mwezi huu imetaka kuondolewa mara moja kwa watu walioweka makao katika ardhi hiyo. Ilani hiyo ni ya kuyabomoa makazi, vilevile sehemu ikiwemo misikiti, makanisa, vituo vya polisi, kwa jumla nusu ya eneo la Likoni. Wenyeji wa Likoni, ingawa wanataka sheria ichukue mkondo wake, wanaiona ilani hiyo kama maonevu dhidi ya wanyonge.
Kabla mahakama haijaamua chochote, kwanza yataka ikae chini ile mahakama iangalie historia ya hii mipaka ya ardhi hizi. Hizi ardhi tangu mwanzo, Waitiki aliuziwa hii shamba na nani? Kabla yeye Waitiki hajaichukua hii shamba ilikuwa kona ya nani kwanza? Na alafu yeye Waitiki alipokuja ichukua, aliichukua kivipi? Ifuatwe ile sheria ya kisawasawa.
Watu walioko hapa ambao wanafaidika kutoka na ardhi hii ni wengi zaidi ukilinganisha na mtu mmoja kama Waitiki ambaye anaweza kukwambia mali yake hapa ikihesabiwa haifiki hata thumni moja, 1/8 of the whole wealth ambayo iko hapa sisi tume invest. Itakuwaje court order ije imfavor tu mtu mmoja dhidi ya umati mkubwa wa watu hapa ambao unaishi zaidi ya watu 500,000?
Kuna wasiwasi wa kudorora kwa hali ya usalama iwapo ilani hiyo itatekelezwa. Usisahau kwamba eneo la pwani bado ni tete, hasa kutokana na kilio cha kundi la MRC. Hivyo msukosuko wowote unaweza kutingisha eneo la pwani kiusalama, na hasa uchaguzi mkuu unapokaribia. Mkuu wa polisi mkoa wa Pwani Aggrey Adoli aliandikisha taarifa mahakamani kwamba hana uwezo wa kuimarisha usalama iwapo bomozi katika ardhi hii utafanyika.
Sisi hatuelewi court imekuwa wapi, imefanywa wapi, na alisimama dhidi ya nani. Na mpaka leo sisi katika kutoka tuje mpaka sasa huwa tunajiuliza huyu mtu hii plot ameipata pata vipi? Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba yaleta matatizo. Hata mkisikia wengine wamejiunga MRC ni dhulma kama hizi za kihistoria ambazo zimpita.
Japo familia Evanson Kamau Waitiki imeshikilia kuwa ndio wamiliki halali na hawakuwa wameacha ardhi hiyo imilikiwe na maskota.
Jaji Francis Tuiyott anatazamiwa kuzuru eneo hilo kukagua hali ilivyo kwenye shamba hilo la ekari 930 kutoka kivukio cha Likoni hadi maeneo ya Timbwani na Shikadabu ambalo limekumbwa na mzozo kwa miongo miwili. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Visa vya watoto kunajisiwa na watu waliotwikwa jukumu la kuwapa malezi bila shaka linakiuka maadili ya jamii na kuzua hofu na kero. Familia moja katika eneo la Kiamabara, Mathira, kaunti ya Nyeri inasaka haki baada ya mtoto wao wa miaka 5 kudaiwa kubakwa na mwalimu wa shule ya upili iliyoko karibu na anakosomea mtoto huyo. Stakabadhi za hospitali zinaonyesha kuwa mtoto huyo alinajisiwa na kuambukizwa ugonjwa wa zinaa linalowakera zaidi wazazi wake. Inadaiwa mshukiwa alikamatwa na kisha kuachiliwa. Karonderi anaeleza zaidi.
Visa vya walimu kuwanajisi wanafunzi bila shaka vinaudhi na kuchosha, lakini haya ndiyo yanayodaiwa kujiri katika eneo la Kiamafara, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri. Msichana huyu wa miaka 5 anadaiwa kunajisiwa na mwalimu wa shule ya upili iliyo mkabala na ya msingi anakosomea mtoto huyu. Mtoto huyu anayesoma na mwathiriwa anadaiwa kuwa shuhuda wa maovu hayo na kukiri kuwa mwalimu huyu wa miaka 54 amekuwa akimnyemelea mtoto huyu wa miaka 5 barabarani wanaporejea nyumbani baada ya masomo ya siku. Mamake mwathiriwa alieleza KTN namna alivyogundua usaha kwenye sehemu ya siri ya bintiye alipokuwa akimuosha.
Kwa sababu alikuwa anatoka nini uchafu.
Na baada ya mtoto kuhojiwa zaidi, akakiri kuwa na maumivu katika uke wake.
Akakuja akaniambia Sunday nikimuosha anasikia uchungu huku.
Kama anavyoeleza babake msichana huyu mdogo, mkewe alipomweleza aliyoyaona akamshauri kumfikisha kwenye zahanati iliyo karibu ya Kiamafara Mathira. Hapa tukionyeshwa stakabadhi za hospitali ya Karatina na zahanati ya Kiamafara zinazoonyesha kuwa kweli mtoto alinajisiwa na kama msumari moto kwenye donda. Inadaiwa mwalimu yule wa hesabu amemwambukiza viini vya bakteria.
Tukiweko wanaume ine hapo, wanawake tatu hapa, nginya madaktari. Mtoto akiambia kuja, akikuja akiambio tuonete, akiulizwa unamjua? Mimi namjua. Akitoka hapo akienda akimushika.
Baada ya wazazi kuripoti kwa chifu na kiongozi wa kijiji waliochukua hatua ya kufahamisha polisi katika kituo cha Karatina, inadaiwa na wazazi wa mtoto kuwa mwalimu alikamatwa lakini baadaye kuachiliwa, jambo linalowakera. Lakini OCPD wa Karatina Rashid Mohamed anasema kuwa si kweli kuwa jamaa ameachiliwa huru,
I'm being informed that the teacher was arrested and released on a cash bail of 10,000 shillings to appear in court on Monday if an offense will be disclosed.
huku akidai kuwa upelelezi haujakamilika.
Investigating officers found it prudent to investigate the matter a little bit further with the sole aim of establishing the truth about the allegations.
Wazazi wanatumai kuwa haki itatendeka, huku visa vya watoto wadogo wakinajisiwa haswa mashinani vikiongezeka. Wazazi hawajui wafanyeje wala nusura yao itatoka wapi. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Na basi bila shaka ni swala lenye kusikitisha mno, na tukiuliza swali dunia imepasukia wapi? Tukiendelea zaidi ni kwamba shughuli za biashara mjini Kisumu zilisimama kwa muda baada ya wachuuzi mjini humo na wahudumu wa matatu kuandamana kupinga hatua ya kupigwa risasi kwa dereva wa matatu na afisa mmoja wa polisi. Yadaiwa afisa huyo wa polisi wa utawala aliyemfyatulia risasi dereva huyo na kumjeruhi pamoja na wapita njia wawili baada ya dereva huyo kukosa kumpa afisa huyo hongo ya shilingi 50. Afisa huyo wa polisi tayari ametiwa nguvuni na kunyang'anywa bunduki yake.
Ni maandamano ya asubuhi mjini Kisumu, wachuuzi wajitokeza barabarani kupinga kupigwa risasi kwa dereva wa matatu na afisa wa polisi katika kizuizi cha barabarani eneo la Kisian, barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Busia.
Waandamanaji hao waliowasha moto barabarani kudhihirisha uchungu wao wanadai kuwa afisa mmoja wa polisi alitoa bunduki na kumfyatulia risasi dereva wa matatu na kumjeruhi baada ya dereva huyo kukataa kusimamisha matatu hiyo katika kile kinadaiwa ilikuwa anataka kupokea hongo ya shilingi 50.
Watu hapa kuja kusanya pesa
Watu wawili wapita njia walipata majeraha ya risasi katika kisa hiki.
We call upon the government to take serious action against the officer concerned. We are approaching the election period, and this kind of violence is uncalled for, especially from the police officers who are supposed to be protecting wananchi.
Wachuuzi hao wametaka kuondolewa kwa kizuizi hicho cha polisi ambacho wanadai maafisa wa polisi wamekuwa wakikitumia kama kitega uchumi kuitisha hongo kila mara. Japo haijabainika wazi kisa hicho kilianzaje, kulingana na polisi, afisa huyo ametiwa nguvuni na kunyang'anywa bunduki. Maandamano hayo yalijiri asubuhi nzima na kutatiza shughuli za biashara mjini humo. Hii ni mara ya pili mji wa Kisumu unakumbwa na maandamano mabaya. Ghasia zilikithiri mjini humo pale alipouawa mwanasiasa Shem Kwega mwezi uliopita. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Naam, basi baada ya wiki nzima ya mahangaiko mjini Garissa, wenyeji leo walionekana kuwa na furaha hii leo baada ya kamati inayoshughulikia usalama kuzuru eneo hilo. Kazi ya wabunge hao ni kutathmini athari za ghasia hizo pamoja na chimbuko lake, huku serikali ikiahidi kwamba itatoa fidia kwa waathiriwa wa ghasia hizo. Hatua hii inajiri baada ya amri kutoka kwa Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Wakati huo huo, makamu wa Rais Kalonzo Musyoka amesema kwamba kuna haja ya serikali kuzungumza kwa sauti moja katika masuala ya kusalimisha silaha zilizoko mikononi mwa raia. Naam, tuingie masuala ya siasa ambapo muungano Uhuru Kenyatta na William Ruto umepata pigo leo baada ya kinara wa New Ford Kenya kujiondoa katika hesabu zao. Wamalwa ambaye inasemekana alikuwa katengewa wadhifa wa kiongozi wa chama chenye wabunge wengi, alisema alifikia hatua ya kujiondoa kwa kuwa anahisi anachukuliwa kama mshiriki mdogo. Wadhifa wa mgombea urais na mgombea mwenza umetengewa Uhuru na Ruto mtawalia. Wamalwa anakuwa kiongozi wa pili kujiondoa baada ya makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kuwahepa Uhuru na Ruto. Ni kama hili siyo kibarua, muungano wa Uhuru na Ruto unakabiliwa na upinzani mkali hasa kutoka bonde la Ufa.
Niambie niage ndugu yangu na nimwambie tuendelee kufanya kazi, si ndio? Ndugu yangu, tufanye kazi.
Ni muungano ambao umetawala vichwa vya habari si haba, lakini tangu kuarifiwa kuwa chungu kiko tayari kuepuliwa, bado walaji wanasubiri mlo. Inaaminika kuwa hatihati ya kutia wino muungano Uhuru na Ruto unatokana na pingamizi mashinani, na picha kamili inajitokeza katika maandamano haya huko Kericho, wakibeba mabango yenye ujumbe kwamba Ruto utakwenda peke yako. Na licha kwamba TNA na URP ni wepesi kukaa mikutanoni Nairobi kupanga na kupangua watakavyoshirikiana, sauti mashinani ni kwamba wanahitaji kupiga karata upya, kutafuta vishawishi vipya. Na kama hili si kibarua, inasemekana pia wawili hawa wanaumishwa kichwa na matakwa mazito ya vyama vinavyowaunga mkono. Na mkutano huu wa pamoja kati ya Cyrus Jirongo na Eugene Wamalwa ulitoa sura ya nyufa pale Wamalwa, ambaye amekuwa katika karata ya Uhuru na Ruto, alipotangaza amejiondoa katika muungano huo.
Sababu kama kura yetu iko chini na tumejitokeza kwa wingi, tunagawanya hiyo kura. No wonder we are being treated as junior partners in all the coalition arrangements in this country. Na sisi tumeamua ya kwamba tuko tunaanza mazungumzo in the next 2 weeks, kufika mwezi wa Disemba, watu wa Western tunaenda kuwapa jibu. Si umesema tuungane?
Wamalwa anadai kwamba hatua yake ya kujiondoa imetokana na kuchukuliwa kama mshirika mdogo. Mtafaruku unatokana na kwamba nyadhifa mbili za juu, ugombeaji urais na mgombeaji mwenza, zimetengewa Uhuru na Ruto mtawalia. Eugene anasemekana alikuwa katengewa wadhifa wa kiongozi mwenye wabunge wengi. Ni wadhifa huko magharibi ulikuwa mgumu kukubalika.
Leo tumekutana hapa kikosi ya URP, Na kikosi ya TNA. Mnakubaliana na sisi ya kwamba tutembee pamoja ama mnakataa?
Utasoma magazeti kesho, labda utasikia wakisema mengine, shauri yao. Tutaongea, tutaongea mpaka tukubaliane.
Jinsi ya kuwashawishi wafuasi wako kuunga mkono miungano ibuka kwa sasa inasemekana ni tatizo linaloumisha vichwa vinara wengi. Huenda ndio sababu muungano huu mchanga wa Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi bado haujapata sura kamili.
Mimi sijui mambo hayo. Mimi nafanya mazungumzo na wale ambao tunaweza kufanya mazungumzo, sio Disemba 4. Disemba 4 ni date kwa kalenda kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Pia inasemekana sababu ya kimya cha waziri mkuu kuhusiana na kutafuta miungano inatokana na pangapanga za kutafuta washirika ambao hawataibua mawimbi katika ngome zake, ila watajaza kapu lake kwa kura. Munira Muhammad, KTN Leo Jumamosi.
Rais mstaafu Daniel Arap Moi amewahimiza wanasiasa kuendesha kampeni zao kwa njia ya kudumisha uzalendo na kuwaleta pamoja Wakenya badala ya kurushiana maneno yanayoweza kuleta uhasama. Mzee Moi aliyekuwa akizungumza huko Kimoning katika kaunti ya Uasin Gishu amesema kwamba amewakumbusha wanasiasa kwamba vijana wanaowaiga na hivyo basi wanaposambaza chuki vizazi vijavyo vitafuata mkondo huo. Alikuwa akizungumza kwenye sherehe ya harusi alikowashauri wenyeji wa Rift Valley kudumisha amani muda wote ili uchaguzi mkuu ujao uwe wa amani.
Yale yaliyofanyika Maralal ama Tana River ama kwingineko hayawezi kujenga maisha bora katika nchi hii. Kwa hivyo nauliza kila mmoja wenu, fanyeni kazi kwa barabara hiyo ya amani, kuangalia kwamba nyinyi mnatumia wakati huu kuweka msingi bora maishani mwenu, maisha ya siku zijazo.
Mwanamume mmoja huko Bomet anaugua ugonjwa ambao wataalam pia wameshindwa kutambua, huku mwanamume huyo akisalia katika njia panda, kwani anakimbiwa na kila mtu. Inadaiwa mamake mzazi pia alifariki kutokana na ugonjwa huo. Kilio cha jamaa huyu ni mhisani au mtaalam ambaye ataweza kutegua kitendawili chake ajitokeze. Hii hapa taarifa yake, ila tunakutahadharisha picha utakazoziona ni za kuhuzunisha.
David Kiprono Ruto, mwanamume mwenye miaka 47, asiwe ni mwenye furaha tangu kuzaliwa kwake, asijue ni kwa nini alizaliwa hivi. Huku yanayomsibu yakisalia kuwa kama kitendawili kwa David, hakuna atakayemkaribia, huku madaktari eneo la Bomet wasimpe majibu ya ugonjwa huu.
Hii ugonjwa ilianza wakati nilizaliwa mpaka sasa, lakini nijapata maneno ya udaktari.
Ni ugonjwa aliourithi kutoka kwa marehemu mamake, lakini sasa miaka yake yote amesalia pweke kutokana na ugonjwa ambao haujui ndewe wala sikio. Aliwahi kujifunza kuendesha gari, lakini alikatiza masomo hayo kwani hakuna aliyetaka kumkaribia. Na si hilo tu, David Kiprono atasalia kuwa kapera hadi pale atakapopona ugonjwa huu, kwani wanawake wote wanamkwepa. Na sasa David anaomba usaidizi kwa Wasamaria angalau wategue kitendawili cha ugonjwa huu kwa madaktari wa ngozi, na hivyo basi aweze kuishi maisha kama binadamu wengine. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tukitafakari hayo ni kwamba usajili wa wapiga kura unaendelea japo kwa mwendo wa kobe. Mwanahabari wetu Frank Otieno alivitembelea vituo kadhaa vya usajili hapa Nairobi na kukuta wananchi wachache sana wakishiriki kwenye zoezi hilo, huku wengine wakiambia KTN kwamba wangali hawajaamua ikiwa watajiandikisha au la. Kwa mantiki hiyo, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amewahimiza Wakenya kujiandikisha ili kuwachagua viongozi wao mwakani ikiwa kweli wanaipenda nchi yao.
Ni siku 6 sasa tangu Wakenya waanze kujiandikisha kama wapiga kura, zikisalia siku 24 pekee kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Kuratibu Mipaka na Uchaguzi IEBC. Vituo tulivyovitembelea vinaonyesha idadi ndogo ya wanaojisajili. Katika kituo hiki kilichoko Dagoretti tunabaini kwamba makarani wanachapa kazi japo kuna changamoto za hapa na pale kama vile betri ya mashine hizi kupungua moto. Mbali na hilo, makarani hawa wanasema mchakato huo ni shwari, ila tu Wakenya hawaonekani kutambua umuhimu wa kujisajili mapema.
The problem is all that the applicants are not available at the moment. You realize they have gone to work in town, and we are closing the exercise at exactly 5, and we are supposed to open at 8. Maybe an applicant is available by 7, so that cannot be a problem. That can be a problem.
Hata hivyo, kwa Wakenya tuliowakuta katika kituo hiki cha shule ya msingi ya Kinyanjui hapa Dagoretti, hii ndiyo fursa kabambe ya kila Mkenya kushiriki kwenye ujenzi wa uongozi wa nchi hii.
I've come to register as a voter so that come next year, March, we may be able to choose our leaders. Because without the registration of the voters card, you cannot be able to choose your leaders.
Yes. Kujinyima haki yako wewe mwenyewe, sijui utapewa haki yako na nani ikiwa unajinyima haki yako wewe mwenyewe.
Kwa walio na kisingizio cha kubanwa na shughuli za kazini tangu Jumatatu hadi Ijumaa, hii leo tulidhani wangechukua fursa hii kujiandikisha Jumamosi wanapopumzika nyumbani, lakini wapo wanaotapatapa na uamuzi wa kujiandikisha licha ya kuwa na nafasi chungu nzima ya kufanya hivyo.
Nasubiri nione vile hali inaenda kwanza.
Ni hali gani ambayo unasema unataka hali gani ifanyike?
Najua lazima tujue vile mambo itaelekea ndio uone mahali utaweka kura yako.
Mambo gani ambayo unazungumzia?
Najua vile mwaka ingine ilikuwa, saa lazima tufikirie vile tutapanga hiyo tutafoti kwa nani.
Mimi sina ID.
Una ID? Kwa nini una ID?
Bado ichakuja. Nimesika kwa lakini ichakuja.
Nangojea ikifika maybe midway, then I will register on that day. Because me, I thought you were to register from anywhere and then you vote anywhere.
Makosa ni yetu sisi wa Kenya, kwa sababu kila wakati tunapochukua kura, siku za kwanza kwanza watu hawatilii maanani, wanajificha, wanajidrag. Alafu wakati wa mwisho, siku za mwisho ndio unapata watu sasa ndio wanakuja wakiwa kwa wengi, ndio siku zisongezwe mbele.
I think Kenyans are more interested, and because of the new machines, they're more interested in the registration, and this has really motivated them.
Wengi saa hii naona kama hawajajiandikisha. Wengine nasikia wakisema iko hii watu wanaenda kupigia kura, wakiwapigia kura hawakuji kuangalia. Sasa wengi nao wanasema tunaongojea tupewe pesa kwanza tujue tunaenda kupiga kura wapi.
Zoezi la kuwasajili wapiga kura linaendelea kama ilivyoratibiwa na tume ya IEBC kote nchini, na tulivyobaini ni kwamba Wakenya wanajikokota polepole kwenda kwenye vituo hivyo. Hii ni desturi ambayo imezoeleka sana humu nchini kwamba Wakenya wanasubiri hadi dakika za mwisho mwisho ndipo wanajazana kwenye vituo. Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.
Namba si fursa ya kupata kibwagizo, kisha tutarejea na makala maalum hii leo kuhusiana na uavyaji ya wanawake walioko kwenye ndoa. Usiondoke.
Mola hakupi kilema akakukosesha mwendo.
Msemo huu unamaanisha kuwa licha ya binadamu kuzingirwa na matatizo mengi maishani, Mola humpa mtu uwezo wa kutoka kwenye shida zile. Msemo huu hutumiwa sana kutoa matumaini kwa watu ambao wanapitia magumu maishani au hata watu wenye ulemavu.
Naam, karibu. Wanasema kiingiacho mjini si haramu, huku wengi wakitumia msemo huu kufanya madhila ya kila aina. Mojawapo ya madhila haya ni mtindo wa kuavya mimba, kitendo kinachosababisha kufariki kwa wanawake 2450 humu nchini. Leo katika makala yetu maalum, mwanahabari Saida Swaleh alizungumza na wanawake hawa, na ama kwa hakika ni visa vya kusikitisha mno, huku wanawake wakielezea jinsi walivyoavya mimba si mara moja wala mbili, lakini zaidi.
Uhai wa mtoto unaanza akiwa ashazaliwa, au uhai unaanza pale mama anapotambua ni mjamzito, ama uhai wa mwana ni baada ya kuzaliwa? Huenda maswali haya ni ya balagha, lakini yamekuwa kiini cha mijadala mengi humu nchini. Kina mama katika vitongoji na hata mitaa ya Kibwanyenye wakijipata matatani na swala la ujauzito.
Hivi ni visa vya akina mama walioavya mimba, kitendo kinachosababisha taswira kama hii.
At some point ikafika nikapata boyfriend mzuri sana, alinipenda, tukapendana na hayo yote. Na tulipoanza uhusiano wetu haukukuwa wa kingono vile sana, lakini unajua pia ni msichana yule mwingine ni mvulana, pia kuna zile hisia. Kwa hivyo mkikaa pamoja for some time, lazima at some point mtavuka hiyo mipaka.
Flora na mtoto wa miaka 5 aliyempata nje ya ndoa kabla ya mchumba wake kudinda kuchukua jukumu la malezi ya mtoto huyo na kusalia kumlea mtoto huyo akiwa mzazi wa pekee. Haikuchukua muda akapata rafiki wa kiume aliyemwonyesha kuwa anampenda yeye na mtoto wake. Hapo ndipo alipojiweka kwenye mtego baada ya kupata mimba asiyoitaka.
Nikapata mimba. Nilipopata mimba sikumwambia, maanake yeye ni yule mtu ni sawa, imefanyika sawa, tutakaa na huyu mtoto nitalea sawa. Lakini kwa wakati ule sikuwa nataka kuolewa kwanza, na ambaye alikuwa ameshapeleka girlfriend yake mahali, na nilimkemea sana. Lakini wakati ule ulipofika na hizo pressure zote, nikakumbuka fulani alikuwa aliniambilia place fulani, so nikasema nitaenda. Alafu unajua kenye unaenda kufanya si kitu kizuri, kwa hivyo pia unaenda na uoga. Alafu hiyo hospitali inajulikana kuwa wasichana wanaenda hapo sana kuavya mimba, kwa hivyo hata ukienda unaenda ukikuwa very keen, unajua watu wanajua hapa ni vitu kama hivi vinafanyika. So nikaenda nikapata daktari, nikamwelezea, akaniambia hiyo tu.
Mimba ya pili ilitolewa bila tashwishi, japo athari zake alizihisi yeye.
Nilipofika nyumbani nilianza kuumwa na tumbo, niliumwa, niliumwa, nikaumwa, nikaumwa.
Kama alivyonieleza Flora, kuavya mimba mara ya kwanza ilikuwa suluhu ya mimba asiyoitaka.
Baada ya mwaka mmoja na nusu nikapata mimba tena. Na wakati ule si nilikuwa nimeshafanya abortion ya kwanza, si ilisolve shida zangu. Nao mara ya pili nilipopata mimba nilifikiria, lakini nikajiambia nao wakati kama relationship ilikuwa imestabilize, waona, so I know this man anaweza take care huyu mtoto, lakini bado sitaki, kuna vile life yangu bado for now sitaki kucommit into marriage, waona.
Hospitali kama hizi zikiwa tayari saa yoyote ile kupokea pesa kwa wateja wanaotaka kuavya mimba, kitendo kinachoharibu kizazi cha mwanamke, lakini ni kitendo kinachobaki siri baina ya kizazi chako, Mola wako, daktari na nafsi yako.
Nikaenda nikatoa, ilikuwa now the second, because mtoto alikuwa amekuwa sana, nili induce, I don't know what they do, something they do, so I had to be put on, nikawekwa kwa labor pain ya. Nilikaa hospitali kutoka asubuhi mpaka kitu kama saa 12 jioni, ilikuwa uchungu sana.
Takwimu zikionyesha kuwa 40% ya mimba humu nchini huwa hazijapangiwa. Makanisa yakichukua majukumu ya kuwazika watoto waliotupwa na mama zao na kuachwa kuoza katika maeneo kama Dandora, wengine hata wakizikwa ili siri isibainike. Mathalan, kanisa hili lililozika miili ya watoto ambao hawakupata fursa ya kuishi miaka michache iliyopita. Kisa cha Flora kikiendelea, akiwa amejiongezea masaibu, akitarajia pengine daktari atampa nasaha ya kumzuia kuavya mimba, lakini wapi.
After mwaka moja, hata mwaka hukuisha, miezi 6 hivyo, kitu kama miezi 6, nikapata mimba tena mara ya tatu. Na hapo mwili wangu uliambia mapema, early enough, even 2 weeks, 3, ilikuwa signals I feel like I am pregnant. Na sasa nimeshafanya abortion mara ya kwanza, ya pili, hiyo nikawa ni hiyo ni solution. So any mimba inakuja na sitaki, ni kama hiyo ni solution, pasipo kujua kuwa najichimbia shimo mimi mwenyewe. Nikaenda mara, nikapigia daktari akaniambia, sasa saizi nitakucharge pesa nyingi sana.
Hospitali ni kama hizi, huku wengi wakinieleza kuwa kuavya mimba huchukua dakika chache, japo athari zake na majuto yake ni ya maisha.
Baada ya wiki moja nikafanya pregnancy test. Nilikuwa na feel bado niko na mimba. Nikafanya pregnancy test tena, nikaona niko pregnant. Nikajiuliza, what happened? Because as far as I'm concerned, alitoa. Nikampigia simu nikaambia nini kilifanyika. Sasa hapo kwa roho yangu nikaanza kujiambia, mimi husikia watu wanatoa vitu zinafanyika, unapoteza uzazi, kizazi. Kafanya process tena, and what came out was almost the same mass, because you see.
Kila mwaka wanawake 21,000 hulazwa hospitali baada ya kutoa mimba kwenye vichochoro kama hivi. Kwa madaktari wasio na ujuzi wanaoishia kusababisha wanawake 2450 kufariki, wengi wakiwa wamezipuuza mbinu za kupanga uzazi.
Ningewezaje kuua mtoto wangu? Si ati kuwa kwamba tu niliua, nilijisamea, but nakaa najiuliza, mtoto wangu ningewezaje kufika hiyo.
Au kwa wengi akiwa na mwanaharamu aliyezaliwa nje ya msingi wa ndoa. Noela naye alikuwa mateka baada ya kulazimishwa kuavya mimba baada ya kudanganywa na familia yake.
Nikaamua hata nijaribu kuongelesha huyu daktari, aambie tu huyu jamaa hiyo mimba nilitoa, nimetoa na ikuwe tunamchezea sijatoa, alafu cha nitafanya ni itapotea, sinisikie tena. Huyu jamaa, huyu daktari akanishika kwa nguvu, akanidunga shindano, nikaenda nikazimia. Okay, saa kuzimia venye nilirudi nilikuwa na bleed, walikuwa washatoa hiyo mimba. He, hata ushike mimba kaa hukutaka, kaa tu nayo, kaa tu nayo, kwa sababu kitu moja mimi husema ni ukiavya mimba unadhani unaua huo mtoto, lakini unajua pia we mwenyewe.
Ni mtindo ulioenea hadi kwenye vyuo vikuu, haswa miongoni mwa wanafunzi waliosomea udaktari. Wao huwachukua wanafunzi wenza na kuifanya kama biashara kwenye mabweni yao na kuharibu mimba za wasichana walioshiriki kwenye ngono isiyopangiwa. Miaka michache iliyopita palipatikana magunia mawili ya vijusi katika mtaa wa South B na nchi nzima ikagubikwa na mshangao. Licha ya mshangao huo, hakuna hata sheria moja iliyowekwa ili kukubali au kupinga masuala ya kuavya mimba. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumamosi.
Na basi ndio hali halisi ilivyo kutoka kwa vinywa vya baadhi ya wanawake ambao wameweza kuavya mimba. Mtazamaji, swali la kauli yako usiku wa leo tunakuuliza tu, hatukuulizi swali bali tunakuuliza utoe maoni yako kuhusiana na uavyaji mimba kwa wanawake walioko kwenye ndoa na wasiepo kwenye ndoa. Mtazamaji, toa maoni yako kuhusiana na uavyaji mimba kwa wanawake walioko kwenye ndoa na wasiokuwepo. Nambari ni 8040 na kisha basi tutaweza kusoma baadhi ya maoni yenu kabla ya kukamilika kwa taarifa za KTN leo Jumamosi. Tukiwa bado kwenye masuala la uavyaji mimba, mtazamaji, katika pitapita zetu tuliweza kuwahoji watazamaji wetu katika eneo la Kakamega na pia kule Mombasa kuhusiana na jinsi wanahisi nini kuhusiana na swala hili zito la uavyaji mimba.
Mungu alipotuumba ni yeye tu ndiye ako na uwezo ya kuweza ni yeye ana uwezo wa kupeana maisha na yeye pia ndiye ako na uwezo ya kuyachukua. Kwa hivyo sisi kama viumbe vya Mungu hatuna uwezo wote wa kuweza kuangamiza maisha, hasa kupitia katika kuavya mimba.
Wa kulaumiwa ni daktari kwa sababu mtoto anaweza toa mimba bila mzazi kujua na bila mwalimu kujua.
Pia inategemea, saa zingine huenda ikawa amepewa mimba na kijana na kijana amemkataa, ndio inaweza sababisha yeye aamue atoe mimba.
Kwanza ni msukumo kutoka kwa wazazi, ambapo wazazi wanaonelea kwamba wasichana wanaonelea kwamba watoto wao inafaa endelee na masomo, na hiyo mimba inaweza sababisha kuacha masomo yao.
Mtu ya biashara atatoa. Kama hapa Bungoma ametoa mingi, amekuja daktari mmoja hapa alikuwa anatoa watoto mingi. Sasa bila anatoa, yeye ni anafanya nini? Yeye anafanya kazi. Alifungua kazi ya kufanya na ndio atatoa chochote, hata mwanamke, hata si msichana, mwanamke mwenyewe anataka kutoa mtoto atatoa. Na yeye si hawezi kusema ati yeye ni mwenye makosa. Yeye amefungula biashara yake.
Nani naona kwa nini yani mpaka utapata mimba kisha uitoe ile mimba, na yule ambaye wataka kumua yeye hana hatia, hana makosa. Kwa nini mpaka umuue umpotezee maisha yake, na zile ambazo ni roho pia naye atakuja kwa duniani azae aziongeze roho kama zile. Wakulaumiwa ni mzazi.
Mwanariadha wa Kenya David Rudisha alikosa kunyakua taji la mwanariadha bora zaidi duniani mwaka huu, lakini akashinda taji la mwanariadha mwenye matokeo ya kuridhisha zaidi mwaka huu. Taji la mwanariadha bora mwaka huu lilinyakuliwa tena na mwanariadha Usain Bolt wa Jamaica na Allyson Felix wa Marekani. Kwa upande wa kinadada, chama cha riadha duniani kilisema kuwa Bolt aliandikisha ufanisi mkubwa mbali na kutetea mataji yake mawili kwenye Olimpiki. Mkenya Rudisha ambaye alishinda taji hili mwaka 2010 alitajwa kuwa mwanariadha aliyeandikisha matokeo ya kuridhisha zaidi msimu huu, ambapo aliweka rekodi mpya ya dunia katika mbio za mita 800, ambapo pia alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 800. Kisadfa Rudisha ameshinda taji hili mwaka huu ambalo mwaka jana lilitwaliwa na mwanariadha wa Kenya Vivian Cheruiyot. Timu ya Kenya Harlequins ilipata kichapo chake cha kwanza msimu huu kwenye ligi ya mchezo wa raga baada ya kushindwa kwa alama 29-27 na timu ya Homeboys. Hii hapa mechi hiyo na matokeo ya mechi zilizochezwa hii leo.
Ugani Ruaraka, KCB iliwaalika Impala kwenye mechi ya kufana. Ni Impala walioanza na vitisho kwa kupata alama 5 kupitia Tom Lagat. KCB walionekana kuduaa kwenye safu ya ulinzi na Impala walizidi kuwapa kazi ngumu. Mchezo kwao hutuzwa. KCB walionyesha utulivu kwenye mchezo wao na wakatumia fursa waliopata kupitia Hastings Nyariki, David Ndinda na Peter Mutai na hatimaye kushinda mechi hiyo alama 22-10. Kwenye mechi nyingine hii leo, Strathmore walionyesha ubabe wao kwenye mechi yao walipowalemea Mwamba. Strathmore walianza na makali kwenye mechi hiyo na walipata alama za haraka mapema na kuwaacha Mwamba wakijilaumu. Wanafunzi hao waliwanyuka Mwamba alama 20 kwa nunge. Vigogo Lunchbar Queens walirambishwa kwa mara ya kwanza msimu huu na Homeboys ugani RFUA alama 29-27. Ilikuwa ni pigo kwa Queens kwani Nakuru FC wako kileleni mwa ligi hiyo baada ya ushindi wa alama 29-10 dhidi ya Nondies mjini Nakuru. Western Bulls nao walipata ushindi wa kwanza tangu kujiunga na ligi hiyo, walioshinda majirani Kisumu RFC alama 18-8 mjini Kakamega. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.
Mchezaji wa tenis wa humu nchini Duada Nikita alijaribu kadiri yake lakini akashindwa kutamba katika awamu ya mwaka huu ya mashindano ya tenis ya kimataifa kwa vijana chipukizi inayoendelea kule Mombasa. Mchezaji tenis huyu anayeorodheshwa wa kwanza nchini alimshinda Mjerumani Geis Janina seti 2-0 za 6-0 na 6-1 kabla ya kumbandua nje mchezaji kutoka Misri Lashen Habiba katika robo fainali. Na katika nusu fainali Nikita alimshinda mpinzani kutoka Japan Okamoto Natsumi seti 2 bila jibu ya seti 1 na seti ya tatu. Hata hivyo, mchezaji kutoka Afrika Kusini anayeorodheshwa wa pili alikatiza azma yake ya kutoa taji hili baada ya kushindwa kwa seti 2-0 za seti 4 na 6-1.